Mimi naitwa Dr. Malinest James. Ni mratibu wa kifua kikuu na uzazi wa mpango ngazi ya jamii kwenye mradi wa afya shirikishi. Mradi huu unaongozwa na shirika la AMREF kwa kushirikiana na TCDC. Mimi nasimamia mkoa wa Songwe. Mradi huu umejikita katika afua za kifua kikuu na uzazi wa mpango ngazi ya jamii. Kwa hiyo tunachokifanya hasa mkoa wa Songwe kwenye mradi wetu ni kuimarisha huduma za kifua kikuu pamoja na afya na uzazi wa mpango ngazi ya jamii. Sasa kwenye kifua kikuu tunachokifanya hasa, tunatumia approach ya wahudumu afya ngazi ya jamii au tunawaita CHWs, ambao wao wanafanya shughuli mbalimbali ambazo nitazitaja kwa kushirikiana na sisi viongozi tunaosimamia mradi. Wanachokifanya hasa, moja ni kutoa elimu kuhusiana na kifua kikuu pamoja na uzazi wa mpango, lakini pia wanajihusisha na masuala ya kuchunguza jamii kama ina dalili zozote za kifua kikuu. Kwa hiyo wanaenda kwenye jamii, wanatoa elimu, wakishatoa elimu wanawachunguza wale ambao wanaonekana wana dalili za kifua kikuu. Wakishawapata wale ambao wana dalili za kifua kikuu, wanawapa rufaa kwenda kwenye vituo vya kutolea huduma. Changamoto, bado kuna changamoto nyingi zinazoikumba sekta ya afya hasa kwenye masuala ya kifua kikuu pamoja na uzazi wa mpango, lakini kwa sababu umeuliza kuhusiana na kifua kikuu, changamoto zipo nyingi. Moja ni kwamba uelewa wa jamii kuhusiana na kifua kikuu bado ni mdogo. Na ndio maana unaona tumejikita hasa kwenye swala la kutoa elimu, kuelimisha jamii zaidi, kutumia njia mbalimbali ikiwemo vyombo vya habari kama vile TV, redio, lakini pia na vyombo vingine kama social media. Kwa hiyo ndio maana tunajikita kwenye hilo, lakini pia tunatumia wahudumu wa afya ngazi ya jamii kutoa elimu ana kwa ana, nyumba kwa nyumba, ili kuweza kuona tunatokomeza hili gonjwa la kifua kikuu au TB. Sasa nilikuwa naelezea kazi nyingine ambayo tunaifanya ili kutokomeza kifua kikuu kwa kupitia kuibua wagonjwa wengi wa kifua kikuu. Kazi nyingine ni kwamba tunafanya kitu tunaita contact tracing. Wagonjwa wa kifua kikuu wakishapatikana, tunaenda kuchunguza familia zao na tunawatumia wahudumu afya ngazi ya jamii au tunaita CHWs waweze kwenda kuchunguza familia au watu wa karibu wa wale ambao wameshagundulika na kifua kikuu. Lakini kingine ambacho kinafanyika ni kuhakikisha kabisa kwamba sampuli za wale ambao wana dalili za kifua kikuu kama kukohoa zinachukuliwa, hasa kwa wale ambao hawawezi kufika kwenye vituo kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo umbali au kuumwa zaidi kiasi kwamba hawezi kufika kwenye vituo. Kwa sampuli zinachukuliwa kwa ajili ya kwenda kufanyiwa vipimo. Kingine ambacho tunakifanya kuhakikisha tunaongeza uibuaji wa wagonjwa na ili tuweze kutokomeza kifua kikuu ni kwamba tunahakikisha wale ambao wanaacha matibabu, wanakatiza matibabu, wanarudishwa kwenye matibabu. Kwa sababu watu wanakatiza matibabu ya TB kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo tunahakikisha wanafuatiliwa kujua sababu ni nini, alafu wanarudishwa kwenye matibabu ili waendelee kupata matibabu ili wapone kabisa, kwa sababu tunajua kifua kikuu au TB inatibika na kupona kabisa. Kingine ambacho tunakifanya kwenye jamii ni kuhakikisha kwamba wale watoto ambao wana umri wa chini ya miaka 5 na wanaishi na watu ambao wanatumia dawa za TB, tunahakikisha kwamba wanaibuliwa kule kwenye jamii, wanaletwa kwenye vituo. Wakishaletwa kwenye vituo ni ili waweze kupata kinga, dawa kinga ya TB, ili wasije wakaambukizwa na wale ambao wako kwenye jamii wana TB. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba wanapata ile dawa kinga ili kuwakinga wasipate kifua kikuu ama TB. Kwa hiyo kwa ujumla kwenye afua ya kifua kikuu, hizo ndo interventions ambazo tunazifanya. Na kwa upande wa uzazi wa mpango, kwa sababu kama nilivyoeleza mwanzo, tunafanya pia na uzazi wa mpango. Hasa tunachokifanya sisi ni kuielimisha jamii kuhusiana na umuhimu wa kupanga uzazi.
Kuna faida kubwa nyingi sana. Kwa hiyo kwa leo nadhani inatosha kwa kuongelea hayo machache kuhusiana na mradi wa afya shirikishi ambao tunaufanya. Lakini pia pamoja na hivyo, afua mbili nilizozitaja za kifua kikuu na uzazi wa mpango, kuna afua zingine ambazo tunazifanya kwenye mradi huo huo mmoja wa afya shirikishi. Tunafanya pia mambo ya ukatili wa kijinsia. Elimu inatolewa kwenye jamii kuhusiana na ukatili wa kijinsia, rufaa za wale ambao wanaonekana wamefanyiwa ukatili zinatolewa ili waweze kwenda kwenye vituo vya afya kupata huduma, lakini pia waweze kupata huduma za kisheria. Afua nyingine ambayo tunaifanya ni kuielimisha jamii kuhusu bima ya afya. Kuna umuhimu mkubwa sana wa jamii iweze kujua kuna faida kubwa sana ya kuwa na bima ya afya. Na bima ya afya ambayo tunaisisitiza ni hii ya ICHF, bima ya afya iliyoboreshwa. Kwa hiyo tunachofanyika, hao wahudumu wa afya ngazi ya jamii wanatoa elimu kule kuelimisha jamii ili mwisho wa siku jamii iweze kuwa na afya bora. Kwa hiyo kwa kifupi, mimi kama msimamizi wa mradi wa afya shirikishi mkoa wa Songwe, nilikuwa najaribu kuelezea kwa kifupi shughuli ambazo tunazifanya kwenye mradi, na mimi nawashukuru sana.